Habari za wakati huu mwanafamilia wa Jembe FM TZ. Tunakusogezea nchi 10 ambazo zina madeni makubwa kutoka IMF. Na kama ambavyo tunafahamu, IMF ni shirika la fedha duniani. Kwa hiyo kuna nchi 10 ambazo zinaongoza kwa deni. Kwa hiyo nitaziorodhesha hapa hizo nchi 10. Tutaanza na nchi namba 10 na tutaenda mpaka nchi namba 1. Karibu sana, langu jina mimi ni Pasco Kadushi, ninaweka sauti pamoja na hizo picha ambazo unaziona hapo. Unajua nchi nyingi zinakabiliwa na changamoto za kiuchumi ambazo mara nyingi zinasababishwa ili kuweza kutafuta msaada kutoka kwenye taasisi kubwa kama vile shirika la fedha duniani IMF, ambapo huchukuliwa kama suluhisho ili kuinua uchumi katika mataifa yao. Sasa kuna nchi 10 ambazo nataka nizitaje hapa ambazo zinaongoza kwa kuwa na madeni. Ili angalau sasa uone kwamba mataifa yetu sisi yanaelekea wapi. Sasa nchi ya kwanza, naomba nianze na nchi namba 10. Tuanze 10 alafu tushuke chini. Namba 10 inashikwa na Tunisia ambayo kwa fedha zetu za Kitanzania nitazicalculate kwenye fedha za Kitanzania ili wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi uweze kufahamu thamani ya fedha ambazo mataifa haya yanadaiwa. Tunisia namba 10 inadaiwa T-shillings trilioni 3.1. Inafuatiana na namba 9 ni Congo, DRC Congo, ambao wao wanadaiwa thamani ya fedha za Kitanzania trilioni 3.2. Namba 8 ni Morocco. Thamani ya fedha ni T-shillings trilioni 3.7. Alafu namba 7 ni taifa la Ghana. Wao wanadaiwa T-shillings 4.1. Na namba 6 ni Nigeria. Wao wanadaiwa thamani ya fedha ni T-shillings trilioni 4.6. Namba 5 ni Kenya. Wao wanadaiwa thamani za fedha za Tanzania ni trilioni 4.6. Majirani zetu hawa. Namba 4 ni Cote d'Ivoire. Wao wanadaiwa thamani ya fedha ni T-shillings trilioni 5.3. Namba 3 ni Afrika ya Kusini, Afrika Kusini. Wao wanadaiwa thamani ya fedha T-shillings ni trilioni 6.7. Alafu namba 2 ni taifa la Angola. Wao wanadaiwa thamani ya fedha za Kitanzania ni T-shillings 7.9. Ladies and gentlemen, namba 1 ni taifa la Misri ambao wao wanadaiwa thamani ya fedha ni T-shillings trilioni 29.9. Hizi ndio nchi 10 ambazo zinadaiwa madeni makubwa zaidi Afrika na shirika la fedha duniani IMF. Tanzania je, hatupo huko? Hatudaiwi fedha nyingi hivyo. Hiyo ni kwa upande tu wa IMF. Kumbuke kuna mataifa mengine ambayo huwa yanakopesha pia kama Marekani. Tuliona pia Urusi juzi kati hapa, Vladimir Putin ameweza kusamehe deni lake kwa mataifa ya Afrika. Kwa hiyo hili ni deni tu ambalo ni la IMF tu, shirika la fedha duniani tu basi. Kwa hiyo ndo nchi ambazo zinaongoza kudaiwa fedha nyingi sana. Lakini kwa Tanzania deni ambalo juzi kati tu hapa tumetoka kukopeshwa na benki hii ya dunia IMF ni shilingi ni, I mean, ni dola milioni 153 ambapo ni bilioni ni milioni dola hizo, ambapo ukikalkulate kwenye fedha za Kitanzania T-shillings tunapata tunadaiwa kama deni bilioni 358.9 bilioni, ambapo juzi kati tumekopeshwa na IMF. Kwa hiyo ni deni ambalo tunadaiwa hilo, kwa hiyo halijaingia kwenye level hizo za 10 bora za deni. Wakati huo sio kwamba ndo tunadaiwa deni hilo tu, deni jumla la taifa kwa Tanzania tu, ukiinclude madeni yote kutoka kwenye taasisi mbalimbali, mataifa mbalimbali ambayo yamekuwa yakitukopesha, deni la taifa kwa mwaka wa 2023 tunavyozungumza hivi sasa, mwezi huu wa 12 2023, deni la taifa ni trilioni 79.1. Hiyo ni kufikia mwezi Machi 2023 ndo deni la taifa limefikia trilioni 79.1. Hiyo limeinclude Taasisi mbalimbali kama hivyo IMF, ingie kwenye mataifa mbalimbali ambayo yanatukopesha ili kwa ajili ya kuhakikisha uchumi unakaa mahali pake. Safi sana kwa wewe ambaye umenisikiliza. Imekupendeza, unaweza ukashare kwa ndugu jamaa na marafiki wakae kwenye hii familia ya Jembe FM. Mimi ni Pastor Kadushi kwenye ADPK Shalom.